Mwanamume mmoja kutoka mtaa wa Mwiyala viungani mwa mji wa Kakamega anauguza majeraha mabaya mguuni akidai kuvamiwa na maafisa wa usalama ambao walimpiga na kumvunja mguu. Patrick Ouma mwenye umri wa miaka 40 anasema alikuwa akitoka kwa rafiki yake katika mtaa wa Joyland mwendo wa saa 12 jioni alipokutana na maafisa hao wa polisi. Ouma anasema licha ya kujitetea kuwa saa za kutotoka nje hazikuwa zimetimia, maafisa hao walikataa kumsikiza na kuanza kumshambulia papo hapo. Mwathiriwa ambaye alitibiwa katika hospitali kuu ya kaunti hiyo sasa anaitaka mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA kuingilia kati ili apate haki, ikizingatiwa kuwa hawezi kutembea ilhali familia yake inamtegemea.
Nao wakaanza tu wakaniambia niingie Land Cruiser, na mimi nikamwambia sasa nitaingia Land Cruiser na gari yangu iko hapa na iko kwa barabara, siwezi wacha kando ya barabara tu hapa nikienda na Land Cruiser, basi nichukue gari. Kaniambia hapana, ingia Land Cruiser, na wakaanza kunichapa. Ile kunichapa, mwingine akanipiga teke kwa mguu nikaanguka, na akanikanyaga hiyo mguu. Ile nilianguka akakanyaga kwa hiyo mguu. Nao kanyaga kwa hiyo mguu, hiyo mguu ikavunjika. Hao watu waliniumiza na hata time ilikuwa haijafika, so mimi nimeshindwa nifanye nini.
In the evenings, our officers are out there, both the security personnel and Ngao, to ensure that the curfew hours are observed. It's only essential services that are allowed to move around, and they must have with them the required identification to confirm whether they are supposed to be out or not.
Siku ya kwanza ambapo curfew ilianza na askari wetu wamejulishwa. Unajua, wakati ambao kuna curfew kuna kazi nyingi wanaenda huku, lakini wale wengine ambao wana nia ya kuiba wao tena wanaenda wanaanza kufanya vitu vingine, lakini tumezungumza nao, wako tayari na watalinda all the marketplaces.